Kwa upande wa Marioo ameamua kujikatia tamaa kwa sababu kila anavyojitahidi kuweka kila kitu sawa, bado familia ya bibie Kajala Masanja inaendelea kuweka mzigo mkubwa. Sasa ni kitu gani ambacho bwana mkubwa Marioo ambacho alichoweza kukifanya? Ni yeye kuamua tu kuweza kukaa kimya ili awaache wao waendelee kupiga hilo zogo ambalo wanalolianzisha huko mitandaoni. Sasa ndugu yangu, kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya BIZOZA Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. E bwana, tuliona bibie Kajala Masanja aliweza kuingilia kati swala zima la ugomvi wa mkwe wake pamoja na mtoto wake ambaye ni Marioo. Lakini pia tuliweza kuona bibie Paula aliweza kufunguka kwa upande wake kuhusiana na ugomvi wake wa yeye pamoja na bwana mkubwa Marioo. Lakini leo hii bwana Marioo ameamua tu kuweka wazi na kusema kwamba kiukweli hili swala limeshanichosha tayari, kwa sababu kila ukilala, kila ukiamka, Paula Marioo, Paula Marioo, Marioo halali nyumbani. Mimi nilishaweza kuzungumza ukweli wote na kusema kwamba yule binti ambaye niliweza kumpatia pesa niliweza tu kumsaidia. Kiukweli tuwe tunaangalia familia za kuwa nao kwenye mahusiano. Sasa kauli hii moja kwa moja iliweza kuwapelekea mashabiki na kuwaambia kwamba hivi ina maana kwamba Paula ndo unamjua leo hii au ndo umeshamchoka tu binti wa watu. Lakini kuna wengi waliweza kufunguka na kusema kwamba wewe umekurupuka tu, uliona Rayvanny anafaidi sana ukaamua kumchukua huyo bibie Paula, wakati watu wanakula wanaacha, wewe ukaweza kumfanya mke. Sasa kuna huyu mwingine aliweza kufunguka na kusema kwamba jina lake tupu linatosha tu. Wewe leo hii umeamua kuzama mazima na kuweza kumpatia mtoto wanaume, bwana, inachosha. Na kuna mwingine aliweza kufunguka na kusema kwamba kiukweli Marioo ni mtu poa sana, anaonekana ni mpole, mstaarabu pia na adabu. Sidhani kwa hichi kitu ambacho kinachoendelea huko mitandaoni kina ukweli ndani yake. E Mungu, nifanye kama naota, nitoe katika huu usingizi ambao niliokuwa nao. Sitegemei Paula na Marioo kuweza kuachana. Kiukweli inahuzunisha na inasikitisha sana, na waipenda sana hii kapo ya Paula pamoja na Marioo. E Mwenyezi Mungu, waweke hawa watu kwenye mahusiano yao. E bwana, kuna wengi ambao wanamuombea vizuri Marioo pamoja na bibie Paula, lakini kuna wengi ambao waliweza kumsihi Marioo kuwa amwache tu huyo mwanamke kwa sababu jina lake tupu Paula moja kwa moja ni mtu tu wa kuchezewa tu. Kwa hivyo angetakiwa focus na vitu vyake vingineo vya kimuziki, achane na masuala zima ya hawa watu, kwa sababu mama mwenyewe alikuwa ni single mother kwa majani, alipewa mimba na kuweza kutelekezwa kwa kutokana tu na mdomo wake. Usikute hata huyu binti mdomo ndiye unaomponza na kujiona kwamba yeye star, maisha anayapatia. E bwana, mambo ni mengi sana huko mjini Instagram na Snapchat pamoja na TikTok, lakini nikusii tu kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya BIZOZA Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande huu wa Paula pamoja na Marioo, kiukweli sina la ziada. Wacha nikutakie siku njema na kazi njema, tukutane wakati mwingine.